Katika miaka 5 inayokuja, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwa msisitizo, amesema kwa nini? Kwamba mikopo ya halmashauri ya 10% iwafikie walengwa. Iwafikie. Rais amesisitiza mikopo ya halmashauri ya 10% sio kwa ajili ya matajiri. Sio kwa ajili ya matajiri, ni kwa ajili ya vijana na wanawake wanaojitafuta. Kwa ajili ya vijana na wanawake wanaojitafuta, waliojipata waendelee, sio wao tunaowahitaji sasa. Kwa Rais alipoona kwamba mfumo uliokuwepo unaleta upendeleo na hauwafikii watu wanaojitafuta, Rais aliusimamisha utaratibu wa mikopo. Na umetengenezewa utaratibu mpya sasa ambao unafuta upendeleo, unafuta ubaguzi, unafuta na unafikia walengwa, unafikia walengwa. Sasa hakutakuwa tena na ubaguzi, hakutakuwa na upendeleo, na waliokusudiwa na serikali ya CCM watafikiwa. Rais kwa jambo lile kaonyesha mapenzi makubwa kwa wanaojitafuta, kwa sababu tunatamani kila Mtanzania awe na uwezo wa kujitegemea na kuendesha familia yake. Hapo vipi? Nia yetu ni kila Mtanzania kufikia hatua ya kiwango cha kati cha maisha yake. Kila Mtanzania aone fahari kujitambulisha na Utanzania.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.